الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: يا عبادي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا يا رب العالمين. Jana tulizungumzia ghafla ya mwanadamu, maisha yake ulimwenguni, atokapi, endapi, ankuja kwa lengo gani. Leo tutajaribu kugusia mwisho wa safari ya mwanadamu ya kule anapokwenda. Sura mbili, picha mbili tofauti zilizomkabili mwanadamu, ambapo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kabla hajatoka ulimwenguni kumwambia mwanadamu, innal jannata aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wa inna an-nara aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, kwamba pepo ni karibu ya mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu chake, na moto ni karibu vile vile na mwanadamu kuliko ukanda wa kiatu chake. Kwa hiyo zote ziwili ziko karibu, kila moja ni sahali kuiendea ukifuata njia ya kukufikishia. Pepo ni haraka sana kuifikia ukifuata njia zake, na moto vile vile ni haraka sana kuufikia ukifuata njia za kupeleka motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu akateleza kwamba Mwenyezi Mungu kaivumba pepo na moto, katuma malaika aende akazitizame, akenda akarudi na jawabu kwamba hakuna yoyote atakayesikia sifa za pepo asiingie peponi, wala hakuna yoyote atakayesikia sifa za moto kisha akaingia motoni. Manake pepo itakuwa ikivutia watu mno na moto ukifukuza watu mno. Kwa hivi watakavyokwenda peponi, kwa kuwa sifa za pepo ni mzuri, ni wengi, na motoni hakuna mtu hata mmoja atakayefikiria kwenda. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazizunguka pepo kwa matamaniwa, kazizunguka pepo kwa matukivu, kauzunguka na moto kwa matamaniwa. Kisha akamwambia tena malaika, kwenda katizame tena. Malaika akaenda akaitizama pepo, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiria ni kidogo sana watakaoingia peponi. Akaenda akauangalia na moto, akasema kwamba ni wengi sana watakaoingia motoni. Ndio ile lile linalosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na matamaniwa, pepo imezungukwa na matukivu, na moto umezunguka na matamaniwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sifa yake ni Arrahman Arrahim, mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna rahmati wasi'at kulla shay'in sabaqat rahmati ghadabi, hasira zangu zimeichangulia ghadhabu zangu, rehema zangu zimekikundukia kila kitu. Na akamwambia mwanadamu, akamwambia mtume, amwambie mwanadamu, nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim, waeleze waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa sikitiko. Katika sifa ambazo atuzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa za pepo na za moto, picha mbili tofauti. Mwenyezi Mungu aizungumza kueleza waja wake waumini wema walosikia amri yake, akisema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Kwamba yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, awabashiria wao Mola wao, kuwabashiria rehma zenye kutokana na yeye, wa ridwan, na radhi, wa jannatin, mabustani, lahum fiha, ndao wao katika mabustani hao, naimu muqim, neema za kukaa zisizoondoka, khalidina fiha, hali ya kukaa milele katika mabustani hayo. Inna Allaha indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malipo makubwa. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa Ta'ala aidan, ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaikum, hapana hofu juu lenu, wala antum tahzanun, wala nyinyi si wenye kuhuzunika. Alladhina amanu, valoamini, wakanu muslimin, na wakawa ni Waislamu. Udkhulul janna, ngieni peponi, antum wa azwajukum, nyinyi na wake zenu, tuhbarun, mutafurahishwa. Yutafu alaihim bisihafin min dhahabin, wazungukwa kwa masahani ya dhahabu, wa akwabin, na maglasi, wa fiha ma tashtahihi al-anfus, na pana katika pepo kinachotamaniwa na nafsi, wa taladhdhu al-a'yun, na chenye kustarehesha mato, wa antum fiha, na nyinyi katika mapepo, khalidun, ni wenye kukaa milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ibadi, enyi waja wangu, ikionyesha aya kwa ishara kwamba kuna na wengine si waja wake, tibqan lima qala li Iblis, kulingana na alivyomweleza Iblis kwamba inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu huna uwezo na wao, wale utakaofaulu kuwapoteza ni waja wako, lakini waja wangu huna uwezo na wao, na waja wangu hawana huzuni, hawana uoga, hawaogopi. Ya ibadi la khawfun alaikum, waja wangu hapana hofu juu lenu, wala antum tahzanun, wala nyinyi si wenye kuhuzunika. Lakini ni wapi? Alladhina amanu wa kanu muslimin, valoamini na wakawa Waislamu, valoamini, valomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walisema kwamba tumeamini imani ya uhakika, imani ambayo ndio inayotakiwa, si imani ya kimila, imani ya ada, imani ya ulimini. Wakanu muslimin, kisha wakawa ni Waislamu.
Naam. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim. Na taqwa yenyewe, imani ni kitu cha kufanya uwe mtaji Mungu, na sengine utakuta imani ni sifa ya wataji Mungu. Sio fahamu iman, Uislamu, ihsan. Na huja imani ikawa ni sifa ya wataji Mungu, kama katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Katika kueleza muttaqina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ni sifa za mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumzia pepo, tulianza kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal jannata aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wa inna an-nara aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, pepo ni karibu kwa mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu chake, na moto hivyo hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Qalu wa kaifa ya aba ya Rasulullah, mtu atakataa vipi kuingia peponi? Qal man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi atakuwa amekataa kuingia peponi. Kwa hivyo imekuwa mafungamano yako wewe na pepo ni kuwa na mafungamano na taa, taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa una mafungamano na taa, njia yako ya kwenda peponi ushaiona sahali. Lakini tusema kwamba kule mwanadamu kuweza kujilazimisha awe na taa sasa, ya ima taa ya kumtii Mwenyezi Mungu ndiyo taa ya kumtii Mtume, wa atiu Allah wa rasula la'allakum turhamun. Alislam, wanazuoni wetu wakituelezea atakueleza alislam, aliman, alihsan, wakikuonyesha kwamba Uislamu ndicho kitu cha kwanza, iman namba ya pili, kisha ihsan namba ya juu kabisa. Alihsan an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Lakini ilivyo iman na ihsan ni kaida hii inayozungumzwa na vitabu, idha jtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Imani na Uislamu zikiweko mbalimbali huwa pamoja, zikiweko pamoja huwa mbalimbali. Ikiwa kila kimoja kutaja peke yake, Uislamu ukitaja peke yake huwa maana yake ya kusudiwa Uislamu na imani. Zikiwa zinatajwa pamoja, alislam aliman, itakuwa Uislamu una maana yake na imani ina maana yake. Kama almiskin walfaqir, zikitajwa pamoja maskini na fukara, kila moja ina maana yake. Lakini maskini ikitajwa peke yake itakuwa ya kusudia Yote umaskini na ufukara. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina amanu wa kanu muslimin. Naam, wa kanu muslimin. Sura gani? Tuseme Qur'ani. Iko kale wakanu yattaquna katika yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhum wa ridwan, katika ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hii sio hiyo. Udkhulul janna, alislam, Uislamu. Uislamu kwa mafhumu ya Uislamu ni nini? Taarifu ya Uislamu wasema alislamu huwa alistislamu lillahi bitaa bilinqiyadi wattaa au bitaa walinqiyad, kila namna hivi. Uislamu ni kusalimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataa. Ukiambiwa fanya, fanya. Huu ndio Uislamu. Umeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kisampuli kadhaa kwenda. Angalia pita moja masahaba kuonyesha mfano wa Islam, al-istislam wa taa. Waliopatiwa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barua yawaelekeza mahala kwenda kupigana vita, ni saria, lakini waambiwa kwamba musifungue barua hii mpaka baada ya kwenda mwendo kiasi fulani. Lekeni huku, kwendeni mpaka mkifika mahala fulani ndio mfungue barua, muiangalie barua yawaelekeza mwende wapi, mwende kumkapambane na nani. Hakukuja suala kwamba tutakwenda vipi adui akiwa ni ana silaha kubwa akiwa nini. Walikwenda vile vile masahaba mpaka walipofika kwamba ni hapa tulipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuhakikisha ndipo ikawa ni lazima sasa ifunguliwe barua isomwe, yatulekeza wapi. Soma barua, mwende mkapambane na fulani, watoka moja kwa moja mpaka alipo fulani. Hadha islamu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wametii amri ya Mtume, wansalimisha kama vile alivyoambiwa. Twende na Mtume Ibrahim. Mtume Ibrahim aishi hana kijana kwa muda mrefu, mpaka mke wake aingia afika kiwango cha kutofikiriwa kwamba aweza kuzaa. Mara amtia Suriani mjakazi wake mmoja apata mimba ya Mtume Ismail, mpaka Ismaili imeingia taani. Mwenyezi Mungu amwambia Ibrahim, mtinde Ismail. Angalia Ibrahim hivi sasa aamrishwa amchinje Ismail, baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu aslim, qala aslamtu, salimisha, nimesalimisha. Lakini haikutosha kwamba salimisha naye kusema nimesalimisha, aambiwa amchinje Ismail. Ibrahim amweleza Ismail, nimepata amri, nimeona kwa usingizini na kuchinja. Vipi, waonaje? Asema ni chinja. Mamake Ismail asema achinjwe. Sallama Ibrahima li amrillah wa sallama Ismailu li amrillah wa sallamat umma Ismail li amrillah. Hakuna hata mtu mmoja alosema kwamba itakuwaje. Kila anayeambiwa atakalojua achinjwa Ismail kwa amri ya nani? Nani aliamrisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliamrisha.
Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha, basi na nichinjwe. Ismaili akubali. Ismaili atukua kamba, Ibrahimu abeba kisu, na Mwenyezi Mungu hana haja ya nyama. Mwenyezi Mungu ataka idhihiri Ibrahim antii amri kwa kiasi gani. Idhihiri Ismail na mamake Ismail wamedhihiri katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinamna gani? Hal sallamu al-amra lillahi au masallamu? Ibrahim ajaribu kutaka kupitisha amri aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Ibrahim, sina haja ya nyama. Falamma aslama aslama Ibrahim wa aslama Ismail watallahu liljabini wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Pale pale Ibrahim atakapitisha amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amwambia an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ile ndoto ushahakikisha, hatuna haja ya nyama, basi tulitaka kujua tu kwamba utafanya utafanya, tulitaka udhihiri kwamba utayari kupitisha kila litakiwalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hutayari. Ibrahim amfungue Ismail kamba, Ismaili arudi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie tuzo Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipomfanyia Ibrahimu mtihani na akafaulu mtihani, qala inni ja'iluka linnasi imama, mimi ni mwenye kukujalia wewe katika watu ni imam. Kwa hiyo ikiwa pepo ni ya waumini, ikiwa pepo ni ya watu wema, ugumu wa kuiendea pepo ni kule kuweza kujiingiza wewe katika mizani ya wema, kujiingiza katika mizani ya taa, atiu Allaha wa rasula la'allakum turhamun. Kwa Mwenyezi Mungu awaambie wenye peponi, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alayhim bisihafi min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Yutafu alayhim bisihafi min dhahabin, wazungukwa kwa masahani ya dhahabu, wa akwabin, na magilasi, wa fiha ma tashtahihi al-anfus, katika pepo kuna kinachotamaniwa na nafsi, wa taladhdhu al-a'yun, na chenye kutuliza mato, wa antum fiha khalidun, na nyinyi ni wenye kuketi milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi kulingana na sifa za pepo. Asema, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A'adadtu liibadi, nimewatayarishia waja wangu, as-salihina, wema, ma la ainun ra'at, kisichoonekana na jito, wala udhunun sami'at, wala kisichosikiwa na sikio, wala khatara ala qalbi bashar, wala ambao bado hayapita katika fikra za wanadamu. Mtume asema, waqra'u in shi'tum, na mkitaka someni, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Nafsi haina uwezo wa kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewafichia nini. Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipwa waliokuwa wakiyafanya. Hii ni picha moja fupi ya peponi. Ukiangalia upande wa pili, kuna sura nyingine ambao si ya kupendeza, si mzuri, si kama ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid Waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makan wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghalidh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wastaftahu, wakataka futahi, wakataka kufutahiwa, akaomba kila mmoja aliloomba. Wakhaba kullu jabbarin anid, ampita patupu kila mtu ambaye ni jabbar. Min waraihi jahannam, mbele yake kuna moto wa jahannam. Wa yusqa min ma'in sadid, na atakuwa akipatiwa maji ya majeraha. Yusqa hunyoshelezwa, hunyweshwa. Min ma'in sadid, maji ya majeraha. Yatajarrauhu, huwapiga matama. Na fili imekuja kwa shadda yatajarra, ipate kudhihirisha takalluf katika kutumia. Atumia hataki, ayameza hayamezeki, wala yakadu yusighuhu, wala hakurubii kuyateremsha kwa uzuri. Wayatihi almautu min kulli makan, na pale akipiga matama mauti yantokezea kila upande. Sawirisha supu hii yenye mafuta ambayo ni moto, uwekewe kibakuli cha supu, na wewe uone amefanya kama utando wa mafuta, wala hakuna moshi, uonekana kwamba ishapoa. Kwa pupo tukue kibakuli, ujimiminie, upige tama lako kwa nguvu, kisha ujisikize namna utakavyokuhisi. Itakuwa huwezi saa ingine kuyatema wala huwezi kuyamiza, matoze yatakukatika ukimkumbuka marehemu babako, huwezi kabisa. Na haya ni maji ambayo yatakuwa ni moto. Wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuha bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Ni lazima uyatumie, utayapiga tama yakiwa vile vile moto. Ndipo Mwenyezi Mungu akwambia yatajarrahu, ayamiza na huku hayawezi, kana ajibojola bojola na kujisonongoa yapate kuteremka, na huko ameshikiliwa gadi. Wayatihi almautu min kulli makan, sababu za mauti ataona kwamba zimetoka, si kwamba kutokeza mauti kwa hapa, kutokeze mauti kwa pale, kutokeze mauti kwa pale, ni kwamba lile moja alolifanya, adhabu ile ya kuwapiga matama yale maji ambao ameona ni kubwa zaidi, aliyapiga kwa sababu ya kuchelea watu wansimamievyo, maaskari walosimama. Lau kama atawacha kunywa maji atapata adhabu gani ambaye ni adhabu kubwa zaidi kwake? Aona afadhali hili kuliko lile. Yeye yuanywa maji haya, kuna na zakumi ya ngojea ambayo itakuwa nao ina shida zaidi, kuna na adhabu kadhaa nyingine ya ngojea. Sasa lau zitakusanywa adhabu ya malaika wa kumchesa, maji ambayo atakunywa, zakumi ambayo yangojea, adhabu nyingine ambayo iko mbele yake. Ukimaliza hii utakwenda ile, ukimaliza ile utakwenda ile, itakuwa yatihi almautu min kulli makan, mauti yamchomozea kila upande, yote yamtapia mtu mmoja. Wama huwa bimayitin, si wala hatakufa. Wa min waraihim adhabun ghalidh, mbele baada ya hiyo kuna adhabu kubwa. Mwanzo asema min waraihi jahannam, mbele yake kuna moto wa jahannam. Wa yusqa min ma'in sadid, kisha akwambia wa min waraihi adhabun ghalidh. Mwenyezi Mungu akuonyesha hayo yaliyomfikia si makubwa sana, asiwe na ajabu nayo, si makubwa sana, kuna mangine makubwa zaidi ambayo yangojea. Asema tena Mwenyezi Mungu, Mathalu ljannati allati wuida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum. Hapo Mwenyezi Mungu ameweka katika aya moja, asema mfano wa pepo iliyotayarishiwa wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ambayo ina mito ya maji isiyobadilika, ambayo hainuki uvundo. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na miti ya maziwa ambayo haibadiliki tamu yake. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya khamri ambayo ni tamu kwa wanywaji. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa. Walahum fiha min kulli thamarat, wana na kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha ukitokana na Mola wao. Mpaka hapa amemaliza Mwenyezi Mungu sifa za watu wa peponi. Asema mfano basi wa pepo hiyo, kaman huwa khalidun fi nnar, ni kama mtu ambaye atakaa milele motoni. Wasuqu maan hamiman, wakapawa na maji moto yalokomaa. Faqataa am'aahum, yakakata tumbo zao baada ya kunywa, watalingana takuwa sawa. Kwa hivi maji ambao watapatiwa wasiokuwa Waislamu si maji ya kwenda kuwapumzisha na kuwastarehesha, ni maji yakiingia hutoka. Utayatia kwenye mdomo wako, yakifika kwenye tumbo yakate tumbo yatoke pale pale, umbakie na kiu yako kama ile, na hapo hapo utake tena maji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga liyadhuqul adhab. Katika sifa alizotusifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta pepo, hadithi iliyopokewa na Mughira bin Shu'ba radhiallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sema, saala Musa rabbahu ma adna ahli aljannati manzila faqala huwa rajulun yaji'u ba'da an dakhala ahlu aljannati aljanna fayuqalu lahu udkhul aljanna fayaqulu ay rabbi kayfa waqad nazala an-nasu manazilahum wa akhadhu akhadhatihim fayuqalu lahu atarda an yakuna laka mithla muluki malikin min muluki ad-dunya fayaqulu raditu rabbi fayuqal laka dhalika wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu fayaqulu raditu. Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa peponi ambaye ana mahala duni, mahala yake ya chini kabisa, ni kama mtu gani? Mwenyezi Mungu akamwambia ni mtu ambaye atakuja na watu wote washaingia peponi, kila mmoja ameingia katika rumu yake peponi. Fayuqalu lahu udkhul aljanna, akaambiwa anaingia peponi. Kule kwa kila mtu ameingia peponi na yeye aambiwe ingia peponi, ataona kana kwamba afanyiwa istihza, niingie peponi, nenda kuketi wapi? Asema Bwana Mungu, nitaingia vipi peponi? Kila mmoja ameingia kwenye tumba chake, kila mmoja ametukua malipo yake, mimi niende wapi? Mwenyezi Mungu amwambie ingia. Nitapata wapi nafasi? Na starehe gani ambayo nitapambana nayo? Mwenyezi Mungu amwambie huridhiki, lau tutakupatia starehe ya mfalme mmoja miongoni mwa wafalme waliokuwako duniani, tukupatie starehe kama ile, haikutoshi? Aseme ingawa hivyo tanitosha.
Fayuqal, aambiwe laka dhalik, tutakupa starehe kiasi ya mfalme wa duniani, wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, tutakupa starehe kiasi ya mfalme mmoja aliyekuwa ulimwenguni na mfano wa starehe ile mara nne. Haikutoshi, asema radhitu ya Rabbi. Akisema radhitu ya Rabbi, aambiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laka wa asharatu amthalihi, tutakuongezea na 10. Asema radhitu ya Rabbi. Aambiwe walaka mashtahat nafsuk, na utapata kinachotamaniwa na nafsi yako. Aseme radhitu ya Rabbi. Hii ndiyo pepo aliyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume anasema aqrabu ila ahadikum min shiraki nalihi, iko karibu na mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu. Ukanda wa kiatu ukiinama umeushika, na Mtume akwambia ukiinama utaingia peponi. Kullukum yadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila ule atakayekataa. Lakini hapa twakumbana na tatizo jingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal jannata aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, ambayo yatuonyesha urahisi wa kuingia peponi. Kisha yeye mwenyewe asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan yudkhila ahadukum aljannata amalu, hakuna yoyote ambaye ataingizwa peponi na amali yake. Ni kwa sababu ya uali wa pepo. Pepo namna ilivyo na thamani, amali yako mwanadamu haiwezi kuwa ni thamani ya pepo. Pepo kwa kuwa ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kuwa ni ijara ya amali yako, kwa sababu huna lako ulilofanya wewe. Pumzi unazovuta za Mwenyezi Mungu, mguu wako ukiinua uinua kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, mkono wako ukizunguka, ukiinama, ukilala, kila unalolifanya huna lako hata moja. Ukisali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kukufikisha hapa msikitini, ukifunga kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa uwezo. Kwa hivi lao itakuwa ni ulipwe, mtu hulipwa kwa kazi yake aliyoifanya, wewe huna lako ulilofanya. Kwa hivi leo ni kulipana, hufai kulipwa pepo kwa sababu huna chako. Sasa kuwa innal jannata aqrabu ila ahadikum min shiraki nalihi, ni karibu kwa mmoja wenu kuliko ngozi ya kiatu chake. Duniani wewe wafanya amali, duniani wafanya makosa, makosa yako unayoyafanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia yoyote alodhamiria kutaka kufanya makosa kisa asiyafanye haandikiwi kitu. Alodhamiria kufanya makosa kisha akafanya makosa ataandikiwa kosa moja. Alodhamiria kufanya jema asifanye ataandikiwa jema kamili. Wadalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kudulisha njia ya kheri ni kama alofanya. Akienda akifanya lile la kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanlipa dabal. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, lema moja utalipwa 10. Wengine wafikiria kulipwa ila sab'ati dhifin, mpaka mafungu 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidia anayemtaka. Wewe yongezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fanya moja ulipwe 10, baya moja ulipwe baya moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala utakapo kwako. Ukiweko nyumbani kwako muogope Mwenyezi Mungu, barabarani, ukiweko pamoja na watu, ukiweko kwa siri. Wa atbi sayyi'ata alhasana, umfanya baya pale pale bandika jema, baya litaondoka. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, mazuri huondosha mabaya. Sasa linganisha baina ya mema 10 na ovu moja, jema moja na ovu moja. Jema moja utapata dhambi moja, na baya moja utapata dhambi moja, jema moja utapata thawabu 10. Linganisha, lau utaketi ufanye amali mpaka wakati wa kulala, una mema mangapi ambao waweza kuyafanya na mabaya mangapi waweza kuyapuka? Mwanadamu ukizunguka, ni mahala gani ambapo wewe huwezi kwenda kufanya amali nzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ajabu kwa jambo la mu'min, mambo yake yote ni khairi. In asabahu dharra, in asabahu sarra shakara fakana khairan lahu, akipata neema humshukuru Mwenyezi Mungu, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, na akifikiwa na mabaya, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, pia huwa ni khairi kwake. Akishukuru baada ya neema alipo na thawabu, na akisubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa thawabu. Wa imatatu ladha ani tariqi fa innahu laka sadaqa, uchafu barabarani kuuondosha ni sadaka kwako, ni thawabu umezipata. Walkalimatu tayyiba, maneno mazuri, sadaka, ni thawabu umezipata. Ukipita kuna ndugu zako Waislamu, assalamu alaikum wa antabusha ala wajhi akhika, kudhihirisha furaha mbele ya uso wa ndugu yako, vile vile waambiwa ni thawabu kwako utazipata. Sasa zunguka katika mtaa wako, njia gani ambao waweza kupita wewe usiipate thawabu? Kisha baada ya kuwa na thawabu nyingi zote hizi, pepo hivi itakuwa ni ngumu nawe ushindwe kuingia peponi. Kwa hivyo hakuna